Karibu tena siku ya leo katika misemo na tafiti. Na leo nimekusogezea haya mambo 25 ambayo hujawahi kuyajua kumhusu paka. Ujiunge nami kwa kusubscribe. Na pia weka komenti yako kiashiria kwamba unafuatilia channel hii. Namba 1 ni hili hapa. Endapo kama ingetakiwa paka awe na kitambulisho cha NIDA, basi asingesajili kwa kutumia alama za vidole, bali angesaini kwa alama za pua, kwa sababu kupitia pua zao ndio utapata upekee wa kila paka duniani. Ikiwa na maana kwamba paka hawafanani alama zao ambazo zipo katika pua. Na namba 2, inasemekana kwamba paka wengi ni mashoto, kwa maana miguu yao ya kushoto ndiyo utawala katika shughuli zao nyingi. Na inasemekana pia mguu wa kushoto ndio huwa na nguvu sana pale anapotaka kuruka au kukimbia. Na namba 3, siku zote paka ni wapole, hawapigani kwa ajili ya kuonyesha umwamba wao. Ukimwona paka anapigana, ujue anapigania haki yake, hasa hasa kulinda himaya yake. Namba 4, watu wa zamani walikuwa wakinyoa nyusi zao ili kuonyesha majonzi iwapo paka wao wa nyumbani atafariki. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba wanaonyesha upendo kwa paka wao aliyewatoka. Na namba 5, inasemekana kwamba uwezo wa paka wa kunusa ni mara 14 zaidi ya uwezo wa binadamu. Hivyo paka anaweza kunusa umbali mrefu zaidi ya binadamu. Namba 6, paka anaweza kuruka hadi futi 8 kwenda juu. Anaweza kuruka mara 6 ya urefu wa mwili wake. Na namba 7, paka ana akili nyingi kuliko mbwa, kwa sababu paka ana zaidi ya neurons milioni 300, wakati mbwa ana neurons 160, na huku binadamu akiwa na zaidi ya neurons bilioni 80. Hizo neurons bilioni 80 kwa binadamu ni asilimia kati ya 10 hadi 20 ya akili ya binadamu. Na namba 8, paka anaweza kuishi hadi miaka 30. Hadi sasa paka anayeshikilia rekodi ya dunia kuishi umri mrefu, paka huyo anaitwa Cream Puff, aliyeishi miaka 38 na siku 3. Paka huyo aliishi huko Texas nchini Marekani. Namba 9, paka anavulia nyau au mau huwa anawasiliana na binadamu pekee. Wao wenyewe kwa wenyewe hawawasiliani kwa kulia nyau. Wana mawasiliano yao ambayo ni tofauti kabisa na mlio huo. Na namba 10, paka huweza kujitibu majeraha kwa kukoroma. Na pia paka wa nyumbani huweza kuzalisha frequency kati ya 25 hadi 150 Hz. Kwa kiwango hiko kinaweza kusaidia mifupa na misuli kukua vizuri na kujitibu yenyewe. Na namba 11, wanasayansi kutokea huko nchini Marekani walifanya utafiti kuhusu paka na kugundua paka hawezi kuhisi ladha yoyote ya utamu. Hivyo paka hula chakula ili kushiba tu na sio kusikiliza ladha iliyopo katika chakula hiko. Namba 12, mapigo ya moyo wa paka yanapiga mara mbili zaidi ya mapigo ya moyo ya binadamu. Kwa paka ndani ya dakika moja hupiga kati ya mapigo 110 hadi 140. Wakati kwa binadamu ndani ya dakika moja hupiga kati ya mapigo 60 hadi 100. Na namba 13, mwaka 2004 wanaakiolojia kutoka huko Ufaransa waliweza kugundua kaburi ambalo lilikuwa lina mifupa ya paka inayokadiriwa kuwa ni zaidi ya miaka 9500 huko nchini Cyprus. Na hapo awali watu waliamini kuwa paka walianza kuishi huko nchini Misri. Na namba 14, paka alijulikana kwa jina la Stabu. Alishawahi kuwa meya wa Tartena kwa zaidi ya miaka 20. Kwa miaka 20 alikuwa anakosa mpinzani wa kugombea naye. Japo paka huyo hakuwa anashika madaraka ya kiutawala, lakini alikuwa anapendwa tu na watu wa Tartena. Namba 15, paka mrefu zaidi duniani ni Stew. Alikuwa na urefu wa inchi 48 na pointi 5. Wakati paka mrefu kwenda juu zaidi duniani ni Alcatraz. Alikuwa na urefu wa kwenda juu wa inchi 19 na pointi 5. Namba 16, 70% ya maisha ya paka wanayatumia kwa kulala. Kwa mfano, kama paka ataishi miaka 10, basi miaka 7 ataitumia kwa kulala. Na namba 17, paka anayeshikilia rekodi ya utajiri zaidi ni paka Braki. Ana utajiri wa paundi milioni 700 ambazo kama tutazibadili kwa thamani ya pesa ya Tanzania, tunaweza kusema paka huyo alikuwa na zaidi ya utajiri wa bilioni 20 na milioni 900. Na namba 18, kama hujawahi kumuona twiga akitembea au kama hujawahi kumuona ngamia akitembea, basi kamwangalie paka akitembea. Maana namna paka anavyotembea ni sawa na ngamia anavyotembea au namna twiga anavyotembea. Kwa hiyo badala ya kusema mtoto ana mwendo wa twiga, unaweza kusema mtoto ana mwendo wa paka. Namba 19, mwaka 1963 ndio paka wa kwanza duniani alikwenda angani. Paka huyo aliitwa Felicette, ndio alikuwa paka wa kwanza na wa pekee kwenda angani. Namba 20, 80% ya maumbile ya paka yanafanana na chui, lakini pia baadhi ya tabia za paka hufanana na chui. Namba 21, paka ana zaidi ya spidi ya 30 miles per hour, wakati chui ana spidi zaidi ya 40 miles per hour. Binadamu ana spidi ya 28 miles per hour. Na hapo wameangaliwa wakina Usain Bolt, sio wewe kibonge, utani huo. Namba 22, paka ana mifupa 230, binadamu ana mifupa 206. Namba 23, paka anaweza kupata mimba akiwa na umri wa miezi 4. Namba 25 na ya mwisho, paka alianza kuishi majumbani zaidi ya miaka 3600 baada ya Kristo. Endelea kufuatilia channel hii ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia fuatilia katika mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Natumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.